Mungu anapokuchagua kwanza unakuwa ni adui wa shetani 100%. Alimwambia nyoka, akamwambia nimeweka uadui yako kati yako wewe na nani? Na uzao wa huyo nani? Mwanamke. Kwa maana sisi uzao wa mwanamke ni adui wa nani? Kwa sababu shetani ishu yake ni kuzuia kusudi la Mungu lisitimie na lisionekane kwenye maisha yetu. Shetani akijua Mungu amekuchagua, anachopambana ni kwamba Mungu asitukuzwe kupitia maisha yako. Na ndio maana shida nyingi ziko kwako, changamoto nyingi ziko kwako. Ujue ya kwamba umechaguliwa na Mungu. Vita zinakuwa kubwa sio kwa sababu una laana, kwa sababu ya kusudi. Kwa Mungu anapokuchagua unakuwa adui namba moja wa nani? Unapigwa vita na watu hata ambao unawaamini. Uje kupigwa vita na ndugu wa familia. Watu ambao kweli unaona sasa this is my sister, ndio anakupiga vita. Anainua hadi watoto wanaweza kainuka kinyume na wewe. Ni kwa sababu ya nini? Ya kusudi. Kwa unataka uwe makini sana unapopigana vita. Adui yako mkubwa ni shetani. Acha kuwafesi wale wanaopigana na wewe. Wale ni mawakala tu. Na kesho akiacha wale atatafuta wengine. Adui yako sio mume wako. Adui yako sio mchepuko. Adui yako sio bosi wako. Adui wako ni nani? Kwa Mungu akikuchagua unakuwa adui wa shetani 100%. Lakini pia Mungu akikuchagua mapito yako yanakuwa ni tofauti. Kuna watu leo hii wanaishi maisha ya watu. Unatamani na wewe uwe kama fulani. Unatamani uvae kama fulani. Nataka nikwambie Mungu akikuchagua unakuwa tofauti. Kuna wakati itabidi uvae kanda mbili tu ili kusudi la Mungu lifanyeje? Hauwezi kufanana na wengine. Nilikuwa naongea siku moja na wanafunzi wa chuo, nikamwambia hivi, mnajua kuna wenzenu tunasoma nao wana ofisi tayari. Yaani anasomea kitu ambacho position yake kwenye ofisi kampuni yao ya familia ipo. Kwa akitoka pale ana ofisi. Ila kuna wewe ambaye unasoma lakini uelewi hatima yako ikoje. Kwa Mungu akikuchagua mapito yako yanakuwa ni ya tofauti.